Watu wanafikiri kwamba mwanamke shughuli zake ni kuuza tu michicha, kuuza tu karanga, kuuza tu vitu fulani. No, sio sawa.
Kosa kubwa
Lakini hata mwanamke kumiliki kiwanda cha mafuta inatakiwa Lakini ulimwengu huu uko chini ya ule muovu.
kabisa.
Maanake ulimwengu umesukwa kiasi ambacho kwanza kumdidimiza mwanamke, kwa sababu ulimwengu uko against mwanamke. Kwa nini ulimwengu uko against mwanamke? Kitabu cha Yohana ile sura ya 12 na mstari wa 31. Nataka ni justify statement yangu kwa nini ulimwengu uko against na mwanamke. Na hata tunapoomba kwa habari ya kufungua hatua za mwanamke, kuna baadhi ya wanaume watanuna, ukiwafungulia hatua hao watakuwa viburi. Swala la kuwa kiburi ni swala jingine. Unajua kiburi kiko ndani ya mtu, eh?
Ndio.
Si tunachotaka hatua zifunguke, huyu mtu aende kwenye uchumi wake, huyu mtu aende kwenye kazi yake, huyu mtu aende kwenye ajira yake, huyu mtu aende kwenye promotion yake. Swala la kiburi atajuana na Mungu wake. Kazi yetu kubwa hapa ni kufungua hatua za mtu huyu kwenye uchumi wa mwanamke. Kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 31.